Anza anza, hatusikii bwana.
Quit being a citizen of Kenya. Would you please clarify to the public where is Siaya and how is Siaya related to Ruto winning in 2027, and where will your location be if it will not be Siaya in Kenya?
Mr. Speaker.
Order, order, order. Ameuliza swali. Anauliza ndugu yangu, anasema ya kwamba 2027 Ruto akipita yeye atahama Kenya. Na yeye anataka kuwa senator wa wapi? Wa Siaya.
Ataenda Uganda. Uganda, mwambia Uganda ni karibu.
Mr. Speaker. Unajua Mr. Speaker, jana nilisema hapa vizuri Mr. Speaker. Na I think jana watu wamesimama walikuwa hapa Mr. Speaker. Nilisema ya kwamba Mr. Speaker, tumepatia nafasi hao watu wa Kongo wauze tu kahawa Mr. Speaker. Wachane na nchi yetu yenye inatukumba kama Wakenya. Hata William Ruto akiwa president 2027 sihami sasa basi. Sasa sihami. Sihami. William Samoei Ruto, mimi sitahama basi. So watu wapambane. Wanaume wapambane. Na ndio nataka kusema hivi. Nimeona eti mtu anasema eti watu wa ODM. Sasa mtu kama Sifuna akiona Hassan Joho amefanya kitu mbaya, amfunike tu juu Joho alikuwa mtu wa ODM. Nataka kusema hivi, Edwin Sifuna, wewe fanya kazi yako. Joho wakati hakukuwa kwa hii serikali alikuwa anaboeka, alikuwa anatembea kila mahali akisema na hiyo Kiswahili yao eti mimi kama Hassan Joho siwezi ungana na hii serikali. Saa hii yeye Hassan Joho ako kwa hii serikali, na then Hassan Joho is talking with us some rubbish maclicks things. Nataka kuambia Hassan Joho, sisi tuko na hasira sana. Tuko na hasira sana. There are some graduates, there are some people who went to form 4. Na kuna siku wenye washaipata opportunity ya kufanya hata kazi kwa hizi makampani. Lakini wewe unakuja unaongea na sisi venye unataka. Nataka kuambia nani Hassan Joho, mimi kama Oria niko na 26 years na niko na watoto wa sita na bibi wawili. Bibi wawili wananitegemea. Wananitegemea. Hao watoto wa sita wananitegemea. Unasikia? Wewe ukikuja unaongea venye unataka, na mimi Oria Tibim niko na hasira. Sina kazi. Mimi siwezi olewa kama wewe bwana.
Order, order, order.
So nasema hivi, Hassan Joho, lazima uone venye unaongea na Wakenya. Na kuna mwizi mwingine anaitwa Junet. Junet kazi yake ameiba saba huko Suna East. Masamba zimepotea kwa sababu ya Junet. Yes, hii amepeleka matako kwa ODM, kwa nini? Kwa serikali. Anaongea tu venye anataka. Junet, hizo matako zako finya. Tukome kabisa. Wewe ndio mwizi kwa hiyo ODM party. Na 2027 tutakuonyesha. Mimi naomba sana Raila Amolo Odinga apate AU. Raila akipata AU, kuna watu tutachapa matako zao kiboko hapo ODM. Wanatusumbua sana. Wanaiba kwa jina ya ODM. Wamepata opportunity kwa sababu ya Raila Amolo Odinga, wanaharibia Raila Amolo Odinga jina. So 2027 mujipange mapema mapema.
Asante. Umerudi ODM.
Asiwezi rudi ODM.
Na unasema utapiga nani?
Haya, niko tayari. Mimi ni chairman ya Huruma ya ODM Maurice Ogolla Oloo na ni mbunge wa Jacaranda wa Huruma. Lakini ujue mimi nimeishi hapa Soweto pia na niko na mke tatu.
Jaluo?
Ingine iko Huruma, ingine iko Ngong huko na ingine iko Soweto hapa.
Hiyo ni TikTok direct.
Sasa usibishana na mimi na
Niko na bibi wangapi? Ingine yuko Ruma. Na utaona
bibi yangu pia anakuaga hapa. Siku ingine nitaonyesha ni ule. Anakujaga kusikia vile tunaongea hapa. Sasa Spika, ile kitu iko,
Wachana chairman.
ile kitu iko
Chairman.
Vijana oye!
Oi!
Vijana oye!
Oi!
Vijana was just chilling.
Ile kitu ambayo iko Ruto
Acha ongee mtoto.
kaa gangari, kwa sababu Kikuyu hawezi kupigia we kura hata kama Uhuru Kenyatta anakimbilia. Ujue Kikuyu vile ulifukuza Gachagua, Kikuyu wote hakuna ule atapigia we kura. Wajaluo vile amezakubali kufuata wewe, vile Raila alikuja na sisi sote tuko ndani yako kwa serikali hiyo yako. Kama unahangaika tena Ruto, kama unahangaika tena kutafuta ati Kikuyu tena ndiye atapigia we kura, hiyo unaota, kwa sababu tunasikia maoni yao vile anaongea juu yako, na sisi ndio tuko hapa kwa area ambao watu wanakaa. Sasa kusema ati sasa Kalonzo unakutana naye usiku na Ruto unakutana naye mchana, kutane tu, lakini sisi tunaangalia wewe, tunaangalia Ruto. Uamuzi yake itakuwa namna gani?
Chairman! Vijana oye!
Vijana oye! Ile kitu iko, ile kitu iko, ile kitu iko. Sisi tumekubali mambo ya Raila vile alienda huko kubambana, na sisi tunabaki hapa kama tuko na Ruto na tunaunga Ruto mkono mpaka saa hii.
Sawa.
Mimi kura yangu itaendea kwa Ruto
22.
2027.
Oh.
Kura yangu itaenda kwa Ruto, lakini wakati ile sikupiga kura kwa Ruto, nilipiga kwa Raila. Lakini saa hii kura yetu itakuwa kwa Ruto. Na unajua Mjaluo kama ameunga we mkono sio mchezo. Umeenda Homa Bay unaona vile unakaribishwa, na unaenda Kisumu umeona vile umekaribishwa, na unaenda Migori huko kwetu umeona vile tumekaribisha wewe huko Ruto. Alafu uanze Gachagua alikuwa anatoa wewe, si michezo. Gachagua vile alianza alikuwa anatoa wewe, lakini Raila akaona, akamuka kwa kiti akasema hapana, lazima nisaidie Ruto. Na vile alisaidia wewe, kwa na usimamo na Raila Amolo Odinga. Asante.
Hapana na nini light.
Kuwe na msimamo.
Aya, chairman.
Naona niko na simu.
Gani? Sikumuelewa. 2027 Senator wa Siaya ako tu mahali hapa.
Huyu hiyo Abutu wacha kutuharibia huyo wapi huyo jamaa?
Wacha niende kwa mada direct.
Huyu jamaa anaweza kuwa hata mzee wa kijiji unakuja kutuambia hapa.
Wacha niende kwa mada direct. Concerning hii mambo ya coalition between Ruto, Raila, who else na kina Mudavadi. Mimi Kenya naweza sema wacha 2027 ikue politicians versus Kenyans, because ile kitu yenye tumeona politicians saizi wameanza kuregroup against Kenyans.
Si nifuate huyu. Nifuate huyu. Wacha nifuate. Then
We know very well the challenges we are facing as Kenyans.
wacha nifuate nigonge. Eh?
Mimi Kenya naweza ambia watu wa Luo Nyanza na watu wa Western. Juzi nilisema watu wa gani wanafanya mjengo kwa hizi slums? Watu wa gani ni wengi ni watchman kwa hizi slums?
Ah, watu walipigana.
Si ni watu wa Western?
Sawa.
Si ni watu wa Luo Nyanza ndio wanafanya mjengo wale wengi. Kikuyu wengi Nairobi wako na biashara.
Wacha umama. Unaona Mr. Speaker.
Order, order, order. Order, order, order.
Huyu ni Kikuyu wanawaajiri kwa hizi manyumba zao zenye wanajenga hapa. That's a fact number one. Mimi naweza ambia hivi watu wa Luo Nyanza na Western na watu Ukambani, tuache kufuata watu blindly.
Wewe ongea siasa yako bwana.
Tuache kufuata watu blindly. Tuangalie kwenye tunaenda, tuungane na Wakenya wengine, sisi wote tusonge pamoja. Tunajua shida zenye zinatuaffect.
Time yake imeisha.
Time bado Omosh. Tafadhali, tafadhali, wacha nimalizie yangu. Kwa hivyo mimi wacha niseme yangu.
Order correct ma'am.
Mimi Kenya naweza ambia Wakenya tuungane sisi wote against this regrouping of politicians.
Karibu Obio. Order, order.
Mr. Speaker, I just want to correct the member on the floor, Mr. Speaker. Kwa kumwambia watu wanaajiriwa kuliko na qualifications zile wako nazo, Mr. Speaker. In this country, it is only the Luos that are engineers, Mr. Speaker.
Tell him.
In this country, it is only the Luos that are doctors.
Waenda uze daya mende.
It is that are the best lawyers. Mr. Speaker, it is amesema Wakikuyu wanaajiri nini?
Wajaluo.
Wajaluo. Mr. Speaker, why does not a Kikuyu ajiri Mkikuyu mwenzake? You know what Kikuyus do?
Waizi.
You know what Kikuyus do? So Mkikuyu akiajiri Mkikuyu mwenzake kwa pale kwa ile plot inajengwa, hizi vitu zote zitafanya nini?
Amwamini.
Chuma zote zitafanya nini? So we are proud because we have that profession, we have integrity, we have value, we are honest, and we have even profession.
Talk.
So Luos are competent citizens of this country. Be informed, my friend.
Haya, order.
Mr. Speaker.
Hakuna Mluya.
Wala wala.
Hakuna kabila inaitwa Mluya.
Oh,